Yetu ya AIM ni ya album ambaye ilikuwa ianze rasmi wiki ile iliyopita, lakini kwa ajili ya mambo ya cancellation ya flight hapo katikati Nairobi tukashindwa kuendeleza na show ilikuwa siku hiyo hiyo, kwa hiyo tuliamua kurudi. So rasmi itaanza mwezi wa tatu tena, tumepeleka mbele. This time tukienda tunaenda big, tunaenda kufanya show zaidi ya zile ambazo tulikuwa tumebookiwa this time.
Yes.
So na baada hapo itaendelea kwenye nchi mbili nchi zingine zinazofuata ambazo tulikuwa tumetangaza kama Australia, UK, nyingi yeah.
Afrika na tutamalizia pia USA ambayo itakuwa nadhani Oktoba to December. Of course hili ni tatizo la dunia nzima. Tanzania of course tulijaribu, tulitumia kadri tuwezavyo kuwaambia watu na kuwahamasisha, kwa sababu ni kipindi kirefu kidogo tokea album zirudi kwenye market. Kwa hiyo kidogo hata watu walikuwa hawajaelewa nini cha kufanya. Kwa hiyo tulijua kwamba kuna mambo kama haya yatatokea hapa na pale, lakini tulijitahidi kuyakemea na tunashukuru sana media na wadau na watu wanaosupport mziki mzuri kukemea watu ambao waliweza kuchukua zile nyimbo na kuziweka kwenye mablog na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulijitahidi kadri ya uwezo wetu na tuliona sisi tumeweza kufikisha ule ujumbe na watu waliweza kuheshimu. Yes. Kwanza tulitaka value ya Navy Kenzo iwe kubwa, iongezeke. Tulitaka mziki wetu pia ufike mbali. Na hivi unavyoona tukatengeneza pia worldwide tour ni kwa sababu pia ya watu waliguswa na kile kitu ambacho tumekifanya kwenye album. Hizi tulivyoanza kupata air booking.
Tulipoanza kupata bookings,
Na tunaamini kwamba album imechangia kiasi kubwa ya watu kutambua kipaji chetu, kujua sisi tunaweza kufanya nini. Ndio maana kwenye album unasikia ladha tofauti, pop, EDM, R&B na vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi ni ngumu sana kusema kwa sababu ukiniuliza hili swali labda mwezi wa 6 nitakwambia, kwa sababu tunapozungumzia copy tunauza, tunazungumzia copy pia online.
yeah, bado zinaenda online.
Mtu anapo download, unaelewa, na sehemu ambazo tumeiweka hii album. Kwa hiyo mimi nadhani hili swali tutalijibu vizuri ikifika mwezi wa 6, kwa sababu tumeuza kopi milioni fulani au kiasi fulani, itakuwa rahisi. Mimi nadhani ni talent, good behavior, ni heshima. Lakini talent ni first priority kabisa. Hatujaweka masharti yote, sisi tuko flexible, tunaangalia tu kama huyu tunaweza tukafanya naye kazi vizuri, tunafanya naye.
Hakuna kitu ambacho natamani watu wakijua ni kama waheshimu tu kazi yangu ambayo ninayoifanya, ni kwa sababu na hakika ni vitu vikubwa na ngoma zinaonekana na mihangaiko ya huku na kule ninaonekana, ni kwa hiyo ni heshima tu, hakuna kingine. Ya, kimefanikiwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ni ngoma karibia kwenye chati zote. Ngoma ipo ni kwenye top 20, top 10, sijui nini, yani chati zote za radio za sehemu zote, yani kwa hiyo ni kitu kizuri vile vile. Na hata sehemu nyingine tushaanza kuona mafanikio ya kupigwa huko kwa wenzetu kama Sound City Africa, Trace, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mafanikio moja kwenye nyimbo. Ni Country Boy na Billnass. Yeah man. Mimi vyote vile nikizungumzia vibaya tunakuwa sipendi obvious. Yani sijali mtu amenizungumziaje, lakini ni vyovyote vibaya tunakuwa sipendi yani.
Siwezi kutaja bado miezi, lakini yeah, namshukuru Mungu, mimi sasa hivi ni mama mtarajiwa. Mungu akijalia mwaka huu na mimi nitapata zawadi ambayo nilikuwa naitegemea. Nilikuwa nakitarajia kwa muda mrefu, lakini nilikuwa najipanga kwanza. Lakini nikafika kipindi kwamba nimeona huu ndo wakati sahihi. Hapana, ni mtu ambaye hajulikani, hayuko kwenye industry wala ni mtu ambaye tu yuko, yeah.
Kwa upande wangu mimi naona ni sawa kwa sababu ni vizuri kila mtu kuongea kitu ambacho yeye anakiona, siwezi kuzuia, lakini on my side mimi bado nipo na namshukuru Mungu nafanya vizuri na kazi zangu bado zinapenya, so na nazidi kujipanga kutengeneza kazi nzuri hivyo yani. Nyimbo ya Darasa, mziki, ngoma ya Ben Pol hii mpya inaitwa swi inaitwaje? Phones, yeah. Nyimbo ya Baraka na Alikiba Nisamee, nyimbo ya Rich Mavoko na Diamond, Kokoro. Yeah, hizo ndio ngoma zangu kali. Yeah, nimezisikia. Mimi mpaka leo siamini kwa sababu sipo kwenye maisha yao wala si mfuatiliaji. Kwa hiyo mimi nachoona Barnaba yuko happy, mke wake yuko happy, mtoto wao, so bado sijafuatilia kutaka kujua kwamba ni ukweli au la. 'Cause mtu anayefuatilia ni kwamba hatakii mema, lakini mimi nawatakia mema. Kwa hiyo nikisema nianze kufuatilia sana then sijui faida nitapata ni nini. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nawaombea, kama ni tetesi tu na sio kweli basi inshallah, ila kama ni kweli basi Mungu awasaidie ili waweze kuwa pamoja, kwa sababu tayari ni watu ambao wameshazaa mtoto na hivyo, na mtoto kulelewa bila mapenzi ya baba na mama sio kitu kizuri. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwao kama ni kweli. Lakini.
Vitu ambavyo hata havitoshi 10,000 utasikia aya mjomba utanunua bagia. Mama yangu alikuwa na kawaida anakuwa, utasikia ile hela inatoka anajifanya kama hana habari nayo. Utasikia mpe mwenyewe, mpe mwenyewe. Wakati huo anakuangalia kukwambia hiyo hela ninaifuata. Utasikia mpe mwenyewe tu wala usijali. Alafu anakuangalia vizuri in a very serious way kama dakika moja. Alafu anatoka kumsindikiza mjomba. Akirudi utasikia haya mwanangu lete nikuwekee. Anaweza hapo ajigijigiji abrrr. Mwanangu lete nikuwekee. Sasa unaweza ukaamini kama mama yako amekuwekea mpaka ile siku nilipoenda kumwambia mama ile hela yangu. Ukianza kuona mama yako anaweza kukumbusha alivyokuweka tumboni miezi 7, miezi 9, ujue ndo tayari hiyo hela ushaliwa. Utasikia mwanangu unakaa hapa unalipa kodi. Hiyo chakula ulichokula kuanzia mdogo mpaka sasa. Na mabasi ngoja niende nikacheze. Lakini another good story about my mom, I can't forget alipokuwa akinituma mostly. Unajua unatumwa uende ukanunue vitu. Unajua sasa hivi watoto unapita Mlimani City unanunua kila kitu. On our times unatumwa mtoto. Tulikuwa hata tunapata ile hali ya kuwa na memory kwamba nenda kanunue unga robo na mafuta ya taa koroboi 2. Seriously, mafuta ya taa koroboi 2. Hivi sasa hivi mafuta ya taa wanafanyia nini watu wanaogea? Maana zamani tulikuwa tunawashia moto, mafuta ya taa koroboi 2. Sasa unajua siku ukiambiwa uende ukanunue kama mchicha, mafuta ya taa. Yaani unaenda huko, yani na robo, mchele nusu na robo na mafuta ya kula koroboi 1. Unajua ndio muda Kulikuwa kuna aina ya kukimbia kabisa. Na unaenda unakariri. Mchele nusu na robo, mafuta ya taa robo mbili. Sasa utaendelea kukariri mpaka pale utapojikwaa. Unajua ukishajikwaa ile mpaka chini. Kabla hujaanza kufikiria vidonda ulivyo navyo, kwanza unaanza kukumbuka kama bado unakumbuka. Hata huo ndio muda inakuja mafuta ya taa nusu na robo na mchele koroboi mbili. Lakini nimependa sana hizi nyimbo hizi, ay, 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 ay. Unajua zilikuwa zinanipeleka shuleni kabisa, shule ya msingi. Unajua hizo shule ya msingi zote zina aina moja ya maua, maua saa sita. At that time kila mwalimu anakopesha visheti, ubuyu, kubiti, mabumunda. Mwalimu is there. Kipindi hicho hata mkiwa mnaenda, mimi nakumbuka wakati wa Ngonjera, ile wanangonjera tunaingia, sikilizeni vinanda, vinanda, vinanda,